Inawezekana wapo Watanzania ambao hawakuielewa vizuri hotuba ya Mheshimiwa Rais, inawezekana. Lakini ukiisoma nukta kwa nukta utagundua kwamba ametupunguzia mzigo mkubwa sana watumishi wa umma. Na mwingine anaweza akasema ni maajabu kidogo, kwa sababu toka ameingia madarakani hakuna miezi miwili, ni muda mfupi sana. Pamoja na mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya katika hotuba yake kuhusu watumishi wa umma, ni lazima tumpongeze sana sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwa mapenzi yake ya dhati kwa watumishi wa umma. Na ndio maana mimi nimesema kwamba niwaombe watumishi wenzangu, twendeni tukachape kazi. Twende tukachape kazi. Rais wetu anatupenda sana, anatufikiria, lakini yuko tayari kutusikiliza kero zetu, yuko tayari. Katika kuthibitisha kuwa serikali ya awamu ya sita imekusudia kuboresha maslahi yetu watumishi, Mheshimiwa Rais aliahidi na kutekeleza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kupunguzwa kwa kodi ya mishahara kutoka 9% kwa mwaka 2020-2021 hadi 8% kwa mwaka 2021-2022. Sasa punguzo hili inawezekana kabisa kwamba wapo wasiofahamu vizuri eneo hili, lakini nataka niwathibitishie kwamba punguzo la 1% ni punguzo kubwa sana. Kwa mfano kwa mtumishi ambaye analipa anakatwa pengine shilingi 300,000 au 600,000, ile pay as you earn, inamaanisha punguzo lake hii 1% ni zaidi ya shilingi 60,000. 60,000. Kwa yule anayekatwa shilingi 300,000 inamaanisha shilingi ngapi? 30,000. Kwa hiyo ina maana kwa yule anayekatwa shilingi 300,000 na serikali atakuwa na punguzo la shilingi 30,000. 30,000 itarudi kwenye mfuko wake mtumishi yule wa umma. Mheshimiwa Rais pia ameenda kuondoa tozo ya 6% ya kulinda thamani ya mkopo kwa wanufaika wa mikopo wa elimu ya juu. Kwa wale ambao walichukua mikopo wanajua hadha ya eneo hili. Kila mmoja wetu, au nadanganya jamani? Ulikuwa unaweza kukopeshwa milioni 10 kusomea elimu yako kwa mfano, au kwa wale madaktari karibu milioni hela nyingi kidogo. Lakini unaweza ukawa umelipa fedha zote milioni 10, lakini ukajikuta kwenye hii 6% unalazimika tena kuendelea kulipa karibu milioni 4 au milioni 3. Au uongo jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametutua mzigo mzito. Kuondolewa kwa 6% kilikuwa ni kilio cha Watanzania wengi, kwa sababu karibu 90% ya Watanzania wote hutegemea mikopo ya serikali kusoma kutokana na hali zetu. Au nadanganya? Lakini nataka niwathibitishie kwa agizo hili la kuondolewa 6%, 1% na haya mengine yote yanakwenda kufufua uchumi wetu kwa mtu mmoja mmoja, kwa mtumishi mmoja mmoja. Na pengine mwezi Julai tutajikuta kwamba tunakwenda kuongeza hata mikopo, kwa sababu tayari kile kiwango chetu kitakuwa kimenyanyuka.